Kwa majina naitwa Azole Malema Masile. Lakini kuelekea kesho, siku ya kesho ya tarehe 9, kwa hizi taarifa tulizonazo, mimi nafikiri sio nzuri sana kwa vijana wetu, kwa sababu sioni tatizo lolote ambalo linapelekea wao waingie barabarani au kufanya maandamano yasiyo na kikomo. Hakuna sababu yoyote. Wito wangu mimi nafikiri tu kwamba hata kama watanisikia hawa vijana watulie, kwa sababu hakuna watakacho, yani hakuna kitakachoweza, yani hakuna kitakacho kuwa kizuri kwao. Kwanza hivi sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka, tunaelekea kwenye kilimo, tunaelekea watoto waende shuleni. Kwa hiyo hicho watakachokifanya ni hasara ya mwakani, maana yake mwaka utakapoanza mwishoni utakuwa na hasara kubwa sana.
Naitwa Catherine Silivano.
Asante. Tunaona ubize wa watu mbalimbali katika soko hili la tarafani ambapo wakifata mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Lakini pia tunaona sintofahamu ya mitandaoni ambapo kuna sintofahamu ya kusema kesho kutakuwa na maandamano ambapo itakuwa ni Disemba 9. Wewe binafsi unaonaje ubize huu, lakini pia unaonaje kuhusiana na kesho?
Kwanza kabisa namuomba Mungu atuepushe na mambo haya, kwa sababu Watanzania hatujazoea. Toka mimi kuzaliwa kwangu sijawahi yaona haya, ndio mara ya kwanza. Tunamuomba Mungu atuepushie, yaani wanaoanzisha hii vurugu, yaani Mungu awahamishe roho zao zisiendelee kufanya vurugu kama tarehe 29. Ilitusikitisha sana Watanzania. Yaani tunaomba amani, amani, amani. Na Mungu nitaendelea kumuomba na wengine nitawaombea. Hata kama mimi peke yangu nitajiombea niwe salama na familia yangu, na wengine nitaendelea kuwaombea tuwe na amani. Tanzania yetu tumezoea kuishi kwa amani, tunatembea mpaka usiku. Leo imekuweje tumekuwa kama wakimbizi? Ni hayo tu ya kwangu.
Lakini ujumbe wako kwa wale ambao pengine wataelekea kufanya maandamano hayo, wewe ni lipi la kuzungumza?
Mimi langu nazungumza kwa waahirishe, yaani waahirishe, warudi roho ile ya amani ya miaka yote sisi tunaoishi wa Tanzania. Yaani waahirishe roho zao, wakilala waamke asubuhi wamebadilika.
Mimi ninachokiomba katikati ya mkusanyiko huku na harakati za sintofahamu, tunaomba Mungu akasingilia akasimame kati, kwa sababu wafanyabiashara tuna shida, tumepata sintofahamu isiyoeleweka. Tunapoona vyombo dola zinatembea huku na huku zikihangaika kwa ajili ya Tanzania, ndipo tunapoona kuwa na sintofahamu. Hivi sasa mnaponiona nimebeba vikapu pamoja na mboga, kufunga soko, kuogopa kesho itakuweje? Sijaijua kesho yake itakuweje. Ndio maana nikaona tubebe mizigo yetu na vikapu vyetu na mboga zetu turudi nyumbani ili tungoje kesho itakuweje.
Asante. Kwa jina naitwa Samuel Mbilinyi. Mimi ni mwenyekiti wa soko B Mbalizi Tarafani.
Asante. Tunaona wingi wa watu wa ununuzi wa mahitaji ya nyumbani katika soko lako. Lakini pia nadhani hata wewe unafahamu sintofahamu iliyoko huko mitandaoni kuhusiana na kesho Disemba 9 kwamba kutakuwa na maandamano. Lakini wewe kama mwenyekiti wa soko hili la tarafani, umewaambia nini wafanyabiashara wako, lakini pia na unaonaje wingi wa wanunuzi waliokuja kupata mahitaji katika soko hili?
Kwanza tumefurahi kwa sababu leo wanunuzi walivyokuja wengi, tumejisikia ndio raha, kwa sababu sisi kazi yetu kufanya biashara, wateja waje. Bei yake kwa ajili ya hii tarehe 9, mimi nimechukua kwanza king'ora, kipaza sauti nimepaza kabisa kwenye sauti na nimewapa ofa. Kesho tunafungua kuanzia saa 12:30 kabla ya saa 1. Watu watafute riziki, wauze na wanunuzi wanunue. Halafu tutafunga muda ule tunafunga kila siku. Mimi nafikiri anayekuwa anataka kuandamana, ya kwanza nitakuwa aangalie nini nataka kukifanya. Kwa mimi kama mwenyekiti wa soko, kwanza maandamano siyahitaji. Nataka watu waishi kwa amani, watafute riziki yao, maisha yaendelee. Kutokana na vijana wetu tulionao majumbani, sawa, wapo wengine wamerudi, wapo likizo, hatuhitaji vitu vifanyike. Tunavikemea, watu wafanye biashara, watu waende kuenjoy maisha. Yaliyopita tuachane nayo, tuendelee na mambo mapya.